Asante sana viongozi wetu wa kanisa, viongozi wetu Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka, viongozi wote na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitachukua muda mfupi sana kwa sababu unajua kama tungekuwa kanisani, mimi ningekuwa evangelist na bishop yangu Rigathi Gachagua ako hapa, so kama bishop wako hapa, mimi najua mtahubiria vile inafaa. Sasa nyinyi evangelist musome na mimi, wakati bishop wako hapo unapunguza maneno. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru sana Bishop, nimesikia ukituambia ati tuliongozwa na Rigathi Gachagua tukapiga kura na tukakosea. Hata wewe itabidi utuelewe. Ile mtu alikuja huko kwetu akasema Muyai ni museo mavinda onde. Ai, tukaona hii mtu labda ni ndugu ya Yesu, lazima tumpatie kura. So utusamehe tu na mambo itakuwa sawa sawa. Congratulations nyinyi wote ambao umepatiwa nafasi ya kuongoza kanisani. Nimejiuliza, unajua mimi nimekaa hapa, mimi nasikiza tu, nikaona mnawaombea wanapiga magoti hapa mpaka mkawatilia mafuta, na ile maneno nimesikia mkisema maneno ya shetani, mmekemea shetani na nguvu sana, lakini mimi nashangaa tangia mlipoanza kukemea shetani, mimi sijawahi sikia nyinyi mnaambiwa mpigwe risasi ya miguu. Kwani hii mtu mwenye tulichagua ni nani ambaye siku kidogo tu tukimkemea nasema tupigwe risasi miguu? Shetani tumeng'ang'ana naye tangia kuzaliwa mpaka saa hii na bado anaendelea kutusumbua. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nitasema just one thing. Siku ile huyo mtu anaitwa William Ruto alikuwa huko Mombasa, nilisikia akisema viongozi wetu ati sijui tukitoa ile maneno yenye ameweka sisi ni wajinga. Mimi nikajiuliza, ni vizuri tu tuulizane maswali kati ya viongozi hawa na kiongozi anasema watu walimchagua kura wapigwe risasi, ni nani ndio mjinga? Kati ya mtu mwenye alichaguliwa na kura milioni 7, William Ruto alichaguliwa na kura milioni 7, milioni 4 ililetwa na Rigathi Gachagua. Yeye anafukuza Rigathi Gachagua na milioni 4. Kati ya yeye na huyu ni nani ndio mjinga? Yaani unatoa uko na saba, unatoa nne, unabaki na tatu, na wewe unajiita mtu anajua kufanya hesabu. Na hii mtu anasema ako na masomo, hii masomo yake si itabidi atuambie ni masomo alisomea class gani? Mtu ambaye pesa badala atuwekee kwa hospitali, anaweka pesa kwa gunia, anapatia wananchi, awapatie cash cash cash, badala tuwekee pesa kwa hospitali. Hiyo mtu ni mjinga ama sio mjinga? Mtu mwenye anatoa masomo ya university, yeye mwenyewe amesoma masomo ya bure, ametoa masomo ya university chini, amepandisha mpaka juu. Mtu huyo ni mjinga ama sio mjinga? So na usijali Rigathi Gachagua. Nimesikia Mheshimiwa Mriungi anasema ati watu wanasema wewe ni sura mbaya. Usijali, mimi mwenyewe si unaniangalia tu na unaona mimi kama mimi mwenyewe ni mtu na niko na watu nyumbani, si hata wewe jikaza tu, mambo itakuwa sawa sawa. Mimi jambo ya mwisho ningetaka niwaambie, na huyu Mbuye ndiye mtu mwenye amekosea. Mimi nilikuwa nimekuja mpaka Kathiani na tulikuwa tumekubaliana, nyinyi watu ya sehemu hii mnaharibu, kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana bei ya kwenda kusikiza maneno ya William Ruto. Nasikia hapo nyumbani nyinyi mmechukua 3,000. Siku ile watu yetu ya Kiambu walienda huko, walisema hata si 2,000, hata si 3,000, na si 5,000, na sio sita, na sio saba, lazima tupatiwe 10. So hata nyinyi ujue inatoka ikiwa 10. Wewe ukipatiwa tatu, uulize hii saba imebaki na nani? Chukueni, hakuna shida. Hapana zika ndovu na pembe. Pembe si ni yetu, ama hiyo pesa ametoa wapi? Hiyo pesa ni yake ama ni yetu? Si ni pesa yetu tu. We chukua, peleka nyumbani, lakini usinunue mbuzi. We utafuta mahali vile utatumia, kwa sababu ukinunua mbuzi itakufa. Pesa hiyo mtu ni pesa ya damu na itaharibu mambo yako. Asante sana, tuko na jeshi kubwa sana ya watu yetu ambao wamekuja hapo wa DCP. Ningetaka tu niwatambue ndio muone Rigathi Gachagua amekuja na jeshi yetu ya DCP. Huyu kijana anaitwa Wachira Muchemi, anaomba kiti ya ubunge huko Tetu. Huyu anaitwa Gacheri, anaomba kiti ya woman rep huko Nyandarua. Huyu anaitwa Wamabati, anaomba kiti ya mbunge huko Mathira. Huyu anaitwa Wakili Boniface, anaomba kiti ya ubunge huko Kasarani. Huyu anaitwa Nduta, Anaomba kiti ya woman rep huko Murang'a, na huyu anaitwa wakili anaomba kiti ya Ruiru MP. Asanteni sana, Mungu awabariki. Oh, nilikuwa naambiwa niwaambie jina. Mimi hata si lazima niwaambie jina. Siombi kura hapa kesho, siombi kura hapa 2027, siombi 2032. Siku ile nitakuwa naomba kura nitakuja kuwaambia jina. Asanteni sana.
Asanti. Basi nilikuwa nimesema mambo ya protocol na nikawa nasema Apostle tulianzana na yeye akiwa AIC